Na wanawake 140 kutoka katika kaunti ya Isiolo wamefuzu baada ya kupata mafunzo kutoka kwa shirika la NRT Trading kwenye kozi mbalimbali za kiufundi, huku kufikia sasa watu 1150 wakinufaika na mpango huo. John Javakiania alihudhuria hafla ya mwaka huu ya kufuzu kwa mahafali hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulimwenguni kote, vijana wenye umri kati ya miaka 12 na 21 hutumia miaka yao kwenye mafunzo kwa ajili ya kazi zao za maisha pamoja na kupata elimu na ujuzi unaoweka katika nafasi nzuri ya kupata ajira kwenye maisha ya baadaye. Kinyume chake, vijana katika maeneo kame wana uwezo mdogo wa kupata ujuzi wa kisasa wa elimu hasa teknolojia, kutokana na wengi kulazimika kuingia kwenye ufugaji kama kitega uchumi cha pekee kama ilivyo kwenye jamii hizo. Hata hivyo, ufugaji wa wanyama umeendelea kukumbwa na changamoto si haba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na ongezeko la watu, hali hii ikiacha jamii nyingi kushindwa kujikimu kwa njia hii.
Nilianza ujuzi yangu Manyatani tarehe 2 Oktoba mwaka jana. Huo mwaka jana tuliweza kufanya introduction za future phones. At least nilipata idea what is phone. Kabla hata nifanye graduation yangu mimi on December already nilikuwa nishaanza biashara ya simu. Nakuta saa hii within hiyo 3 month ambayo tulipatwa 90 days ya shule, nime empower vijana wawili watatu from our class.
Kitambo nilikuwa ni mtu wa msituni tu, kusumbua tu watu. Nini tena ni kusumbua mtu wa msituni nini? Si unasikianga kichaka ni ya mwizi. Kazi yangu ilikuwa ni hiyo, lakini tangu hii kazi ikuje, nimeona imeniokoa maisha. Juu kama ni kugurumisha pikipiki, kubomoa engine, imekuwa ni kazi rahisi.
Ila sasa kuna mwanga kwa vijana na wanawake kutoka jamii hizi za wafugaji baada ya ujio wa mafunzo maalum unaojulikana kama Ujuzi Manyatani kupitia fani mbalimbali za kiufundi, huku kufikia sasa watu 1150 wakinufaika na mradi huo tangu kuasisiwa mwaka 2019 na shirika la NRT Trading.
Cause ukikama hapa we teach you more on practicals. Hatukufunzi theory mingi kama colleges. Ukienda colleges where utaona kutakuwa na a lot of competition, mostly you tend kuanguka exam, but hapa practical, of course huwezi anguka exam because it's practical.
That our graduates are earning at least 8,000 shillings a month, which in SL counties is double of families' average monthly salaries.
We are going to partner with our national polytechnics, which are qualification awarding institutions like Nyeri National Polytechnic, which is present here, to be able to take them through what we are calling recognition of prior learning.
Baada ya mahafala 140 kuhitimu katika fani mbalimbali za kiufundi, idadi kubwa inazidi kusalia nyumbani, huku wito ukitolewa kwa serikali za kaunti na mashirika ya kibinafsi kuingilia kati na kupiga jeki sekta hii. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Isiolo, jina langu ni John Javakiania.